Naam, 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 mpendwa, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai. Ni wakati mwingine Bwana ametujalia mimi na wewe, sijui popote ulipo uko hali gani, lakini naamini kwa neema za Mwenyezi Mungu aliye hai amekuhifadhi, kando na kwamba yapo mazito ambayo unapitia. Naomba tuweze kutia dua ndipo tuingie katika fundisho la leo. Utupendaye Mfalme Mungu wetu mwenye mamlaka, nasema ni asanti Yehova, katika jina la Yesu Kristo mwanao pekee, napotoa fundisho hili sehemu ya 8 kuhusu historia ya Muhammad ibn Abdullah, nitumie kama chombo, kwa sababu wewe ni Mungu. Zaidi yako sina Mungu kama wewe, pamoja na mtazamaji yuko mikononi mwako. Ni katika Yesu Kristo nimeomba, amen. Naam, kama ilivyo kawaida, mie wako Ismail Said. Hii ni channel yako ya Ex Imam Online TV, Hizb al-Masihi, the Gospel of Jesus to the Muslims. Na bila kupoteza muda, hii ni sehemu ya 8. Kama umefuatilia sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya saba mpaka sasa hivi, kwa uwezo wa Mungu ni sehemu ya 8. Sehemu ile ya 7 tulimalizia pale katikati, kipindi cha Muhammad miaka 15 pale. Sasa naomba tuangalie kipindi chake cha miaka 20 25, kama muda utatosha. 20 25 ni mambo gani ambayo yalikuwepo? Lakini katika point, kabla sijasoma aya ambayo itatuongoza ama sura nzima itakayotuongoza, na kuomba tafadhali mtazamaji, pointi yangu katika fundisho hili lote, shikilia maandalizi ya Muhammad aliyapata vipi. Hii ndiyo ilikuwa target kubwa katika mafundisho yangu ama pointi yangu kubwa, maandalizi kabla tujafika kule pangoni, ndio kazi ya pale. Kwa hivyo hata kama utakosa kunielewa kote kule, lakini nakuomba tafadhali nielewe point, maandalizi ya Muhammad ya kutaka kuwa mfalme aliyanukunuku sehemu gani. Basi kwa namna hiyo naomba tufungue Qur'ani sura ya 93 ambaye itatuongoza. Qur'ani sura ya 93 inaitwa Suratu Duha, ambayo kwa mpangilio huu ilishuka Makka. Suratu Duha inasomeka hivi: a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wanapenda kusoma maana ndio hivyo. Inasema bismillahir rahmanir rahim, wadhuha wal-laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala wala liakhiratu khairun laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidika yatiman faawa alam yajidika yatiman faawa wawajadaka dhallan fahada wawajadaka ailan faaghna. Tuendelee kuisoma. Fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Tafsiri ya Al-Farisi naitumia, nazidi kuambia kwa sababu ndiyo inatumika sana katika Kenya, Tanzania na kwingineko. Inasema bismillahir rahmanir rahim, na apa kwa mchana. Lengo sura hii ni kutongoza, sitazungumzia asbabu nuzuli yake. Naomba usikize tafsiri ingawa ijua. Na apa kwa mchana na kwa usiku unapopanda, hakukuacha Mola wako wala hakukasirikia nawe e Nabii Muhammad, ya kwake huyo Farisi. Na bila shaka kila wakati ujao utakuwa ni bora kwako kuliko uliotangulia. Hiyo kila wakati ujao utakuwa, hiyo ni ya Farisi. Lakini aya inasema na bila shaka wakati ujao ni bora kwako kuliko uliotangulia, na Mola wako atakupa mpaka uridhike. Je, hakukukuta yatima akakupa makazi, Naam, akukuta we Muhammad yatima, akakupa makazi. Makazi tutakuja kuyaona, ama ushayajua makazi. Na akakukuta hujui kuongoza, maanake wawajadaka dhalan, maanake akakuta umepotea. Muhammad alikuwa mpotea hapa, akasema hujui kuongoza, hayo ni ya kwake. Akakuta hujui kuongoza njia, akakuongoza. Je, na akakukuta fakiri, yani maskini, akakutajirisha. Umeona mambo hayo? Basi usimuonee yatima wala usimkaripie aulizaye, maanake anayeomba ama anayeuliza. Na neema ya Mola wako isimulie kwa kushukuru na kwa kufanya amali njema. Hii ndio aya itayotongoza. Katika hiyo aya kuna vipengele wawajadaka dhalan fahadha wawajadaka ailan faaghna, alikupata umepotea akakuongoza, alikupata wewe ni maskini akakutajirisha, na vile vile akakupa makazi mazuri. Hayo makazi mazuri Muhammad kayapata wapi? Hapa katika sehemu hii tazingatia vitu viwili vikuu katika miaka yake 15 25. Vipo vitu vingi, lakini tazingatia pia safari zake kwa wingi, lakini biashara yake, kuna kundi chama kiliundwa na Muhammad alikuwa ndani ya hicho chama. Hiki chama hiki ukikisoma haraka unaona kilikuwa ni cha kawaida, yalikuwa ni maandalizi ya kumweka. Wajua, kabla kama wanajua siasa, wanasiasa, kabla hujaamua kuchukua kiti ama kuwa mtawala, ni vizuri unajiandaa. Kwa hivyo mipango yote ya Muhammad alikuwa ni maandalizi. Utakuja kuona chama hiki kilibuniwa na Muhammad akiwa ndani kwa msingi gani. Na vile vile kama muda utatosha, tutaangalia namna ya kumwoa Khadija. Maana tukitoka hapo sasa utakuwa umenielewa na tayari ushaelewa na unaelewa zaidi namna sasa hiyo Qur'ani ilivyoshuka, hizo sababu nuzul. Sasa tukifika kule utakuwa umekusanya jumlia ya kutosha. Na kitabu chetu ambacho kitatuongoza sana ni kitabu hiki bado nakishughulikia, hiki cha Albidaya wa Nihaya cha Ismail, Imam al-Jalal al-Hafidh Ismail, juzuu yake ya pili. Juzuu ya pili ndio bado nakishughulikia. Kwa hivyo ukikipata mafundisho mengi nayofundisha na yatoa humo ndani na vitabu vingine takavyokuja ona. Hebu tuanzie pale Muhammad anaendelea na biashara. Kabla hajamuoa Khadija, tuangalie biashara anaendelea nazo kama tulivyoona katika mkanda wa 7. Yule rafiki yake mkubwa aliyekuwa akifanya naye biashara hapa kwa hapa hakumwamini kama wakumbuka, mpaka Makka ilipotekwa, na kukumbusha tu, maana aliona Muhammad mtume. Kama ni mtume basi hata mimi naweza nikawa mtume, na nitakuelezea kwamba wakati wa Muhammad hakuwa mtume tu, hilo ni somo nitalitenga kivyake. Wakati wa Muhammad palikuwa na mitume watatu ama manabii watatu, Muhammad mwenyewe na wawili. Walijua hilo. Sasa hebu tuangalie kwanza. Anasema lamma balagha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam 25 sanatan, alipofika umri wake Muhammad miaka 25, walaisa lahu bimakkati ismu illa liamin, na hakuwa na jina lingine Makka isipokuwa jina lake lilikuwa linajulikana tu ni Sadiqul Amin, yani Amin. Kwa hivyo leo hawa Waislamu wanapinga Makuraishi wale makafiri. Hili neno Sadiqul Amin kapewa na Makuraishi kama tutakavyokuja kuona, na huo ndio ushahidi. Sasa sikiliza point ya kuleta kisa hiki ambacho nakijua. Anasema qala lahu ammuhu Abu Talib, ammi yake Abu Talib akamwambia, ya ibni akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu. Abu Talib ambaye sasa alichukua ushuka wa kumlea Muhammad pamoja na Zubair. Sasa tuchukulie Abu Talib, tumwache Zubair kwanza. Abu Talib anamwambia Muhammad, mtoto wa ndugu yangu, Ana rajulun la mala li, mimi ni mtu ambaye sina mali. Hapa naomba, mimi sipendi kutafsiri vitu vingi, naomba point na kurudisha nyuma, waangalie huu mgongano ambao hauna mbele wala hauna nyuma. Nishagusia Muhammad akiwa kwa Halima, akiwa mdogo ya nyonya nini, nyumba ile ilibarikiwa, vitu vikawa vinanenepa, vinanona kama mfugo ananona. Halima akawa hali nzuri mpaka akang'ang'ania akae naye kwa muda. Ikiwa hizo baraka alikuwa nazo Halima, vipi huyu huyu Muhammad akilelewa na ami yake, hizo baraka zisimwendee ami yake? Mpaka namwambia ana rajulun la mala li, sina mali. Waqad ishtadda zamanu alaina, akamwambia hali imekuwa ngumu, miaka hii imekuwa ngumu kwetu. Alaina sinuna munkarat, miaka migumu, sinuna munkarat, miaka migumu, hali ngumu walikuwa naishi nayo. Hizi baraka hizi za kutoka kwa Halima, jamani, usichukulia mzaha, ndipo ujue kwamba yani vitabu hivi vinaandikwa kwa mgongano mgongano, lakini shetani akishakupa mshipa wa ushupavu huwezi ukaona mgongano mpaka ile nuru ya Yesu Kristo iweze kuangazia. Kwa ufupi, akamshauri akamwambia, sitaki kusoma yote, maana itakuwa ndefu sana. Anasema wa hadhihi iru qaumika qad hadhara khurujiha ila Sham, na hao watu wako kundi hili au watu wako wamejiandaa kutoka kwenda Sham kibiashara. Wa Khadijatu binti Khuwailid tab'athu rijala min qaumika fi iraniha. Na Khadija binti Khuwailid anatafuta mtu wa kuandamana wa kumtuma na msafara wake wa biashara. Khadija, hao watu wako wanatoka kwenda Maka, jamaa zako, lakini Khadija pia anatafuta mtu wa kumtuma. Sikiliza point nunazijua. Anasema fayatajiruna ilaha fi maliha anatafuta mtu wa kumwajiri ili wa kwenda na mshahara wake ili amwajiri ili aweze kumpa ujira. Anasema wayasibuna manafi'u falau jitaha fawada'at nafsaka alayha la asra'at ilayka wafadhala thuka ala ghayrika lima yuballighuha anka min taharatika wa in kunta la akrahu an ta'tiya shama wa akhafu alayka min yahuda wa akhafu alayka. Hiyo ndio kipengele natafuta. Abdullah Abdul Muttalib anamwambia Muhammad, nenda ukiona ni vizuri, nenda na msafara huu wa Khadija wangamia, ukienda nao utapata nafasi nzuri, hali itakuwa nzuri, tutapata manufaa. Sikiliza point inayokuja. Rudi nyuma sasa, rudi nyuma. Abu Talib alihofia Wayahudi watamuua Muhammad, kwa hivyo alikuwa hawezi akamruhusu kwenda. Hapa tunaambiwa, nasema maneno ambayo nilikuwa natafuta, wa in kuntu la akrahu an ta'tiya Sham, ingawa mimi nachukia sipende waende Shamu, wa akhafu alika min yahudi, wa akhafu, na nahofia na kuhofia juu ya Wayahudi watakuwa yani, walakin, lakini la najidu min dhalika budda, hakuna sipate jambo, yani sina budi kwa jambo hili kutuma. Nini wanafahamu hiki kipengele cha kwamba Wayahudi walikuwa wanataka kumua Muhammad akiwa mdogo ni cha uongo? Maana kama ni ukweli hivi hapa wangemuua? Ni visingizio. Ndiye anasema sina budi jambo hili kulifanya, walakin la najidu min dhalika, hatupate budi kwa jambo hili, nenda tu. Je, hawangemuua? Hapa kuna nukta ambayo usipoizingatia unaweza ukathibitisha kwamba kweli Wayahudi walikuwa wanamwinda Muhammad kumuua akiwa mdogo kama tulivyotangulia kuona. Aha. Anasema wakanat Khadijatu binti Khuwailid imra'atu tajiratun dhata sharafu wa mali kathiratu watajiratun tab'ath biha ila Shamu fatakunu iruha. Yani sasa hii ndo tabia.
Huyo Khadija bin Khuwailid alikuwa ni mwanamke mfanyabiashara, alikuwa mtukufu sana. Sasa unampamba. Laiti Muhammad angeolewa na Khadija, nimetumia lugha sahihi kabisa, sijakosea. Laiti Muhammad angeolewa na Khadija, sio Muhammad alimuoa Khadija. Kama angeolewa Khadija, Khadija angebandikiwa sifa zote mbaya. Kumbuka Khadija huyu alikuwa ameolewa mara mbili, majina tayataja ya waume zake mara mbili kabla ya nani? Ya Muhammad. Kuna Waislamu nalo hilo wanataka kulificha kwamba Muhammad yani Khadija alikuwa hajaolewa mara mbili ili kuonesha wamweke sehemu fulani. Tarehe vitabu vya Kiislamu vimethibitisha aliolewa mara mbili before Muhammad. Alikuwa mwanamke mwenye biashara tawa, tunakubali. Sasa Muhammad akatoka kwa ufupi, akafika Maka akauza. Alipokuwa anarudi, kuna kitu nataka, fanazala fi qadma sham fanazala fi suqi Busra, wakashuka katika soko la Basra, fi dhilli shajara, katika kivuli cha mti, qariba min sawma'at raibu, karibu na sawma'at, wacha nitumie lugha nzuri, karibu na hekalu la ule mtawa, yani yule askofu. Yuqalu lahu, alikuwa anaitwa huyu Nastura, alikuwa na Nastura. Wakashuka Muhammadi na msafara wake. Muhammad akashuka hapo chini ya mti karibu na hekalu la huyo askofu. Fantalaa arrahibu ila Maisara. Huyo Maisara alikuwa ni mfanyakazi wa Khadija. Sasa andiko lasema fantalaa arrahibu ila Maisara. Sikiza nukta nyingine ambayo inajichanganya. Huyo Maisara, huyo rahibu mtawa ama askofu akamwendea Maisara, wakana yaarifuhu. Huyo mtawa huyo askofu alikuwa anamjua Maisara, akamwendea wakati Maisara Muhammad wako chini ya mti. Faqala, akamwambia ya Maisara, huyo askofu anawajua hawa, huo msafara anaujua. Akamwambia ewe Maisara, ma hadha alladhi nadhara tahta hadhihi shajara, huyo ni nani aliyeshukia chini ya huo mti? Huyu aliyeshukia hapo chini ya mti nani? Faqala Maisara, Maisara akasema rajulu min Quraish, ni mtu mwanaume miongoni mwa Quraishi wa Makuraishi, min ahli haram, kutoka kule Maka haram ile. Faqala lahu rahibu, huyo mtawa akamwambia, marahibu akamwambia, ma nazala tahta hadhihi shajarati illa nabiyu, hakuna anayeweza akashukia katika mti huu isipokuwa awe ni nabii. Swali, huo mti Muhammad ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuushukia? Na huyo Maisara alikuwa wapi? Inaona wote walikuwa nabii. Zingatia sana unaposoma vitabu vya Kiislamu. Watu wengi wamesilimu kwa sababu wanasoma vitabu vya Kiislamu chua chua, ama kusikiliza mikanda yenye sauti. Soma nukta kwa kuelewa. Anasema rahibu, ma nazala tahta hadhihi shajarati illa nabiyu, hakuna anaweza. Neno la ni kukataa yoyote, hakuna yote anaweza kawa ameshuka kwa mti isipokuwa nabii. Thumma baa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hicho kipengele tumeona kwamba sasa turudi nyuma pale, tunaambiwa kwamba yule rahibu yule ni mwingine. Kumbuka yule mwingine akiwa mdogo, huyu yule alikuwa anaitwa Bahira, huyu anaitwa nini? Anaitwa Nastura. Hawa ni wangapi? Huo mti ulikuwa karibu na nini? Na hekalu la huyo bwana. Kumbuka makanisa ya zamani, mahala walipokuwa watu wengi wanakwenda pale kuabudu wakati wowote. Kwa hivyo kushuka pale kwa ule mti, Muhammad na utafiti wake alikuwa anaona kuna darasa linaendelea, anauliza maswali, anafanya nini? Hiyo ndio point yangu nataka ishike. Kwa hivyo pale si kwamba hakushuka, lakini andiko nasema wazi kwamba ilikuwa karibu na kariban, ilikuwa karibu wa mti. Kwa hivyo darasa likitolewa pale, Muhammad anasikia. Kama swali linaulizwa anasikia. Sijui kama umeelewa kitu, unakamata kitu. Asante. Acha niangalie muda wangu nisikuchoshe sana.
Sasa wakarudi, kama unavyojua kisa, wakarudi kutoka, wakarudi Maka na biashara nzuri na faida kubwa sana. Wakawa Khadija akafurahi sana. Walipofika, andiko nasema walipofika kule mali ikawa imeongezeka. Thumma wa aqariba wa hadathaha Maisara an qawli au rahibu. Maisara akawa anamwelezea Khadija habari za yule mtawa, yule askofu alikuwa anamwambia ni Muhammad. Na katika mapokezi mengine Muhammad alikuwa akiwauliza sana Wakristo aliokutana nao na Wayahudi maswali huko Sham. Unaweza ukasoma Imamu Tabari tarehe yake, Ibn Kathiri tunacho nukuu chenyewe, alikuwa akiwauliza. Unaona, unapata hii point, anawauliza sana maswali. Kumbuka wale walimu wake kule Maka, kumbuka kuna hapa ule mwanamke wa Kihabash, kuna Waraka ibn Naufal. Kwa hivyo Muhammad anakusanya maneno ambayo tayari, kumbuka, kuanzia miaka 6 akienda Madina, anakusanya miaka 9 na kwenda Yemen. Uko wapi? Je, hiyo ni university kiasi gani? Watu wengi wanasema Qur'an imekuja ikazuia kwamba Muhammad hakusoma. Nitakuja kulifafanua nini maana yake. Akamwelezea Khadija mambo aliyokutana nayo, aliona kwa Muhammad, mpaka kuna mapokezi yanasema kwamba alipokuwa akitembea Muhammad, mawingu, jua limekuwa kali, mawingu yanamfunika. Wa akthara dhakara dhalika li amamuhu fakharaja. Anasema an qawli rahib wa ma ra'a min sha'ni nabiy sallallahu alaihi wasallam faradha'at nafsaha alayhi radhiyallahu anha. Basi lo, Khadija aliposikia hizo sifa, Khadija ile ham ile, basi akaona huyu wa kunioa tu, huyu ni wa kunioa tu, huyu ni wa kunioa tu. Khadija kasema Muhammad wa kunioa. Wa kanat awsata nisa'u Quraish nasaban wa a'dhahunna sharafa, yani anasifiwa yeye Khadija alikuwa mwanamke mbora katika nini, na katika mila za Waarabu mwanamke aliyeolewa mara mbili hakuwa chochote, lakini hapa kwa sababu muunganisho unakuja kwa Muhammad, basi lazima asifiwe, apewe sifa zote. Point. Wa aktharahunna malan, ndiye alikuwa mwanamke mwenye mali nyingi. Falamma qalat dhalika li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliposema hilo neno kumwambia Muhammad, dhakara dhalika li amamihi, Muhammad naye akenda akalitaja. Sasa sikiliza, muda wangu kama utatosha, sikiliza vipengele sasa vya kumuoa Khadija vinakwenda vipi. Jambo hilo Muhammad alipolipata kwamba Khadija anataka muoe, narudia, Khadija anataka kumuoa Muhammad, si Muhammad anataka kumuoa Khadija. Basi akenda akawaelezea baba zake wale alionao. Fakharaja ammuhu ma'ahu ammuhu Hamza hatta dakhala ala Khuwailid bin Asadi fakhatabaha ilayhi fatazawajaha nabiyu sallallahu alaihi wasallam wa kanat awwala imra'atu tazawajaha wa lam yatazawwaj alayha ghayraha hatta matat radhiyallahu anha. Basi Hamza akatoka kwenda kumposea Muhammad kwa nani? Kwa Khuwailid. Maanake babake nani? Babake Khadija. Sasa sijui nikuelezee sasa mapokezi mengine hapo. Kwanza kuna kitu ambacho nisema nitakigusia hapa. Hamza ama hili la Hamza na umri wa Muhammad, kuna sehemu nataka niliingize hapa, nitaingiza sasa. Angalia akimaliza kipengele hiki, maana kitakuwa muhimu, hakuna haja nirudi muda huo. Hapa Hamza ndiye alikwenda kumposa. Sawa. Kuna kisa nakijua, ndio nimalize nacho. Inasema kwamba fadhata yauma hatta idha kunna bilijazurat akhazana ajazana ala ukhti Khadija wa hiya jalisatu ala ad. Huyu anayesimulia kisa hiki anasema Wacha nimseme nimnukuu. Anasema anna Ammar ibn Yasir kana idha sami'a ma yatahaddath bihi an-nasu min tazawuj an Rasulullah Khadija wa ma yakthuruna bihi yaqulu ana a'lam bi tazawuj iyaha. Huyu Ammar ibn Yasir alikuwa akisikiza watu wakizungumza vile Muhammad alivyomuoa Khadija, anawasikiza tu, anazidisha, hawajui chochote. Sasa yeye anasema mimi Ammar ibn Yasir ninajua vizuri vile Muhammad alivyomuoa Khadija. Alimuoa kwa sampuli gani? Katika kisa unachokujua, kwa sababu unakijua, nagusia point. Anasema dadake Khadija alimuuliza, na alikuwa ameketi akamuuliza, ni kama kwamba ama sahibuka hadha min hajati fi tazawuj Khadija, anamuuliza huyo Ammar ibn Yasir kwamba huenda huyo rafiki yako Muhammad anataka, ni kama ana lengo, anataka kumwoa Khadija. Qala Ammar, anasema huyo Ammar, faraja'tu ilayhi fa akhbaru faqala, akarudi huyo Ammar kwa Muhammad akamweleza kwamba ni kama yule Khadija, dada yake Khadija ameona dalili. Na kwa nini dada yake Khadija anasema hivyo? Kwa sababu kamsikia nani? Khadija. Sasa hii inaitwa lugha ya kurusha jiwe. Khadija anasema lo, mtoto huyo ningemuoa, yani kijana huyo. Sasa inaitwa lugha kwamba wewe dadangu rusha jiwe uone. Sasa Ammar aliporudi kwa Muhammad akamwambia, bwana, nimesikia jambo ni kama unataka kumuoa Khadija. Anasema Muhammad akasema bali li umri, lakini umri wangu mimi ni mdogo kuliko wake. Mimi Muhammad umri wangu ni mdogo. Kwa ufupi ni kwamba jambo hili linalotekezea kwamba Ammar anajua vizuri zaidi ni kitu gani anasema. Anasema sasa kwa ufupi, yule Khuwailid, hizo ndio point nataka nisigusie tu. Kama unavyojua, alinyweshwa pombe, akanyweshwa pombe. Kuna nukta inasema akatahiriwa, pia kuna kutahiriwa pale. Akanyweshwa pombe, akamuoza Muhammad Khadija bila kujua, katika ulevi. Point yangu, kwa sababu ni kisa unakijua, nataka nimalizie hapo. Ndoa ya Muhammad inafungwa wakati watu wamelewa. Baba mkwe kalewa, anagutuka, anasema kitu gani? Kuna vitu vilifanyika hapo kama unavyojua. Anasema umemuoza Muhammad binti yako. Wapi? Wapi dalili? Wapi nini? Maana ile pombe imetoka. Sasa hapa kuna swali nikimalizia, ama mambo ya kujihoji. Kwa nini baba mkwe apewe pombe ndipo amuoze Muhammad mtoto wake? Je, ndoa hiyo vipi? Ilikuwa ni halali ama ya kulazimishwa ama ya mtego? Na kuna chakula pale, na Muhammad vipi pia alihusika? Maana ilikuwa ni sherehe. Sikutaka kupagusia kwa sababu nitapagusia zaidi, lakini nimekupatia kwamba umepelewa. Leo maulama wamekuja, maulama wa siku hizi wa Kiislamu baadhi yao wanasema no, hakuna kisa kama hicho, hakuna mtu aliye huyo Khuwailid alikuwa amefariki, hakupewa pombe. Kwa nini wanamuua? Ili pakuziba aibu hii kwamba harusi ya Muhammad ilifanyika kihalali kwa msingi unaofaa. Tunasema vitabu vyenu vimenukuu, na anayesema kuthibitisha ni Ammar ibn Yasir. Anasema mimi najua vizuri kisa cha kuolewa Muhammad kumwoa Khadija. Muhammad akiwa na miaka 25, Khadija akiwa na miaka 40. Na nataka nikuhakikishie kwa ushahidi ulio wazi, Muhammad alizaa na Khadija watoto wachache sana, sio wale unawajua wewe, na hilo nitakuja kulifafanua, na Shia wanalijua, lakini Sunni wameliziba. Na Mungu akubariki tunapoambatana katika mkanda huu. Pointi yangu kubwa, usisahau Muhammad alikaa chini ya mti akisikiliza darasa. Muhammad katika safari ya umri huu alikuwa anazidi kuuliza maswali kuhusu Wale ambao walikuwa ni Wayahudi na Wakristo. Nafikiri maandalizi hayo umeyaona. Nilikuwa nataka nigusie chama alichokiunda baada sasa amekusanya mambo ya kuanza kutaka kuwa mfalme, lakini sehemu inayokuja nitaweza kugusia hapo. Mungu aliye hai akubariki, akuongoze tunapokutana katika fundisho lingine. Share kwa wenzako tuweze kufuatana pamoja. Subscribe kama hujafanya hivyo, ili tufundishane pamoja katika jina la Yesu Kristo. Mfalme, na kuomba amani, utulivu, nifundishe, nielimishe na watazamaji wote. Ninajua kuna wale wanatazama kwa hasira, kwa chuki, lakini Mungu naomba waguse chuki, hasira ziondoke, waweze kujua ukweli na ukweli waweke huru. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen, amen, amen.